Wakazae. Kwa hiyo hawaanzi kuzaa, wanaanza kwanza kubarikiwa na ile madhabahu ili wakazae. Ni kanuni ya Mungu hiyo. Kwa hiyo Mungu baada ya kuwafanya hawa na kuwafinyanga, aliwabariki. Tunachokifanya hapa leo ni kuwabariki hao watu na kuwaunganisha kwenye agano la kimungu, kwenye alama ya kimungu na viapo vya kimungu, ili wakitoka hapa wakazae katika Bwana, sio mitaani, katika Bwana. Hiyo ndiyo ndoa ya kimungu. Lazima wabarikiwe. Ukisikia neno kubarikiwa, manake sio wazazi. Kubarikiwa hapa ni Mungu. Mungu ndiye aliyewabariki. Mungu leo ukitaka kumpata Mungu wa kweli, unaenda kwenye nyumba za ibada. Ukitaka kupata mambo ya kishetani na mapepo, lazima uende kwenye kilinge. Kwa hiyo lazima hawa watu waje kwenye nyumba ya ibada wampate Mungu kupitia mchungaji. Hiyo ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo hakuna ndoa halali iliyomalizwa na wazazi bila Mungu. Hiyo ndoa inakuwa sio halali, ni batili, ni mahawala hao. Naweka sawa hapo, kwa sababu tumeona watu wanainuka leo wanasema kwenye Biblia hakuna mahali popote ambako Biblia inasema watu walifunga ndoa kanisani, kwa hiyo watu wakatoa mahali, wanatolea mifano ya Ibrahimu. Nitawaonyesha maandiko ili muweze kuelewa kibiblia. Maprofeti hao wanaokula nywele za watu na kula kucha za watu, wanadhalisha mambo ya uongo, tuwaweke hadharani leo. Sema amina. Sipige makofi mazuri kwa Bwana. Niko hapa kunyosha upanga, niko hapa kumtetea Kristo Yesu. Sema tena amen. Sasa kibibilia kuna vipindi saba vya dunia ambavyo Mungu ameviweka. Vipindi saba kibibilia vya ulimwengu huu. Kipindi cha kwanza mpaka tulipofika kilikuwa kinaitwa kipindi cha usafi. Kipindi cha usafi ni kipindi cha utakatifu ambacho watu hawa waliishi na Mungu kwenye Edeni. Kwenye kipindi cha usafi ndiko ndoa ilikozaliwa ambayo ilitoka kwa Mungu wakiwa kwenye Edeni. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha dhamiri, yaani watu kujiamulia wenyewe. Kipindi hicho watu walikuwa wanachukuliana wenyewe bila hata mchungaji, bila hata madhabahu. Ukisoma kwenye Mwanzo 6 pale utaona watu walikuwa wanatoka nchi za Nodi kwa Kaini, wanaenda kuoa hata majitu, wanakaa nao. Mungu akasikirika akasema, mbona mmekuwa mchanganyiko ndani ya ndoa? Watu wanaoana ovyo ovyo. Ndio kitendo hicho kikamfanya Mungu alete gharika. Kilikuwa ni kipindi cha dhamiri. Watu walikuwa wanajiamulia wenyewe. Kwa ukiona kuna ndoa yote ya watu waliojiamulia wenyewe, hao wanaishi kwenye kipindi cha dhamiri, ila sio cha Mungu. Tunaelewana vizuri? Hata wazae waishi miaka mingi, kipindi hicho ni cha dhamiri yao. Maana yake wamemkataa Mungu, wameamua kuamua wao. Ndio kipindi hicho cha kina Nuhu kilikuwa ni kipindi cha dhamiri. Kipindi cha tatu kilikuwa ni kipindi cha utawala wa serikali. Kipindi hicho ndoa zao zilikuwa zinafungwa kisheria, zinafungwa serikalini, lakini kumbuka sio za Mungu. Ya Mungu ilikuwa ni kipindi cha usafi na kanuni zake tumeziona. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni ndoa za serikalini, kipindi cha utawala wa serikali huko Babeli, watu walikuwa wanaoana, hakukuwa na madhabahu ya Mungu pale. Kwa hiyo siwezi leo kutolea mfano wa ndoa kipindi cha dhamiri wala kutolea mfano wa ndoa kipindi cha utawala wa serikali, kwa sababu sio ya kimungu. Wakati huo hakuna Biblia, miongozo ile ya usafi imeshaachwa, watu wanaishi wanavyotaka wao. Kipindi cha tatu kilikuwa ni kipindi cha ahadi. Kipindi hicho ndicho kipindi cha Ibrahim. Kipindi cha ahadi, baba ndiye aliyekuwa anaamua. Sasa leo tukutolea mfano wa Ibrahimu kutuletea sisi kipindi hiki ni vitu viwili tofauti. Baba alikuwa anaamua, anaona mtu kwenye familia fulani, anaona ni mzuri, anamtuma mjumbe kama mshenga, anaenda kumchukua na anatoa mahali pale, wanaanza kuishi. Sasa hii ndoa sio kwamba lilikuwa ni agizo la Mungu, maana Mungu aliwakuta watu wapo kwenye, Mungu anaongoza kwa mfumo wa ahadi, hakuna Biblia. Wanasikia tu Mungu anasema ondoka, nenda sehemu fulani, fanya hiki na hiki, hakuna Biblia. Lakini watu takiwa wazaliane. Watazaliana vipi? Ndio zikatokea mila na desturi hapo kipindi cha Ibrahimu. Kwa ndoa yote ya Ibrahimu, ya Isaka, ya Yakobo sio mfano halisi wa kipindi cha usafi kwenye Biblia. Hiyo lazima uelewe na ujue.
Kipindi hiki cha sheria cha ahadi. Kipindi cha tano kilikuwa ni kipindi cha sheria. Nitakuja kukuonyesha mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye kipindi kile cha sheria. Kilikuwa ni kipindi cha sheria. Sheria ilikuwa kali. Kwa hiyo kila aliyekuwa anaoa walikuwa wanamwekea mipaka. Ukionekana umeenda kuoa si binamu si nani, unastahili uawe. Maana yake ni sheria imeshatungwa. Je, sheria hii ilitoka wapi? Haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwao wenyewe. Walijiwekea mipango. Unaposikia hii ni jamii moja, maana yake wamekubaliana kuishi kwa pamoja, wakaweka utaratibu kwamba sisi tutaishi hivi na hivi. Ule utaratibu ukaandikwa. Lakini Mungu sio kwamba aliondoka kwao, bado Mungu alikuwa anaendelea kutii ule utaratibu wao, lakini hakikuwa kipindi cha dhamiri ya Mungu au mpango wa Mungu. Mungu aliishi nao kwa mfumo huo, kwa sababu hakuwa na mwongozo tena. Waliasi ule mwongozo wa ndoa.